Naam, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba ajali yaua wawili hapa mkoani Dar es Salaam. Na habari hii kama ifuatavyo na imethibitishwa pia na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro. Muliro amesema jeshi hilo linamsaka dereva aliyesababisha vifo vya watu wawili watembea kwa miguu katika eneo la Mbezi Suka leo Januari 28 kufuatia ajali iliyohusisha magari matatu, huku watu 8 wakijeruhiwa na kukimbizwa hospitali iliyo karibu na eneo hilo. Hiyo ndo taarifa ambayo tumeipata, lakini ajali hiyo imetokea leo pale Mbezi Kimara, Suka, maeneo ya Suka, ambapo ajali hiyo imehusisha lori na magari mengine matatu, ambapo lori hilo lilikuwa limetoka katika njia yake na kuweza kufuata kwenye daladala. Kwa hiyo ndio ajali ambayo imeweza kutokea kwa watu wawili wamefariki, lakini watu 8 pia wamepelekwa katika hospitalini wakiendelea kupatiwa matibabu. Kwa hiyo hizo ndio taarifa ambazo tumezipata, na mpaka sasa bado hakuna taarifa zingine rasmi zikihusisha labda kama kuna uwezekano wa watu wengine kufariki kutokana na ajali hiyo, lakini watu ambao wamefariki ni watu hao wawili, lakini bado hajajulikana majina yao, lakini tayari ni watu wawili. Kwa tunaendelea kufuatia kwa karibu taarifa hii ili tuweze kujua kwamba nini chanzo kikubwa hasa cha ajali hiyo ambayo imeweza kutokea maeneo hayo jijini Dar es Salaam. Watu wawili wamefariki kama nilivyokuambia, lakini 8 wamejeruhiwa. Hii imetokea Kimara jijini Dar es Salaam, Kimara jijini Dar es Salaam. Imetokea Kimara jijini Dar es Salaam, na mpaka sasa kamanda polisi Jumanne Muliro ameshathibitisha ajali hiyo, kutokea kwa ajali hiyo. Ameshathibitisha tayari kutokea kwa ajali hiyo, lakini habari hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimetapakaa sana katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania, akiwemo Global Publishers na wengine wameweza kuripoti habari hiyo na kwamba watu wawili wamefariki dunia papo hapo na wengine 8 kujeruhiwa katika ajali iliyosababishwa na lori lililowafuata abiria katika kituo cha daladala Kimara Suka jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Mwananchi leo Jumanne Januari 28, 2022, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema watu hao walikuwa wakisubiri usafiri katika kituo hicho. Amesema ajali hiyo iliyosababishwa na lori imehusisha na baadhi ya vyombo vingine vya usafiri ikiwemo daladala, bajaji na pikipiki. Hiyo ndo anayo ni ajali pia ambayo imeweza kutokea. Watu kadhaa na kuna ajali nyingine pia hapa. Watu kadhaa wamefariki na wengine kujeruhiwa kufuatia ajali ya lori iliyovamia kituo cha daladala cha Kimara Suka jijini Dar es Salaam leo Januari 28. Habari kamili zitafuata hivi punde. Hiyo ni habari moja, kwa maana kwamba ni taarifa ambayo ya ajali moja ambayo imetokea. Hilo lori limetokea maeneo ya Kimara Suka, ambapo liliacha njia yake na kwenda kuwafuata abiria ambao walikuwa wakisubiri daladala pembeni na kuweza kuwagonga. Kwa hiyo watu wawili wameweza kufariki papo hapo na wengine 8 kupelekwa katika hospitali za karibu na wakiendelea kutibiwa majeraha yao, lakini watu wawili wameweza kufariki pale pale, na vifo hivyo vimethibitishwa na kamanda wa kanda maalum wa jijini Dar es Salaam Jumanne Muliro. Jumanne Muliro ameweza kuthibitisha vifo hivyo, lakini pia amethibitisha kwamba watu 8 wamepelekwa katika hospitali za karibu kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa sasa ni kuwaombea marehemu, Mwenyezi Mungu apokee salama, malazi mahali pema peponi, lakini pia wasamehe dhambi zao. Lakini kingine ni kuwaombea wale majeruhi wote ambao wako mahospitalini wanaendelea kupata matibabu, na wao wapone haraka sana ili waweze kujiunga na jamii katika shughuli zao za kiuchumi za kila siku. Hiyo ni taarifa. Lakini pia dereva wa lori hiyo ambaye alikuwa anaendesha na wasakwa na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kufikishwa katika vyombo vya sheria kuweza kujibu mashtaka yake, kwa sababu ilionekana wazi kwamba gari liliacha njia na kuweza kufuata abiria pembeni ambao walikuwa wanasubiria kupanda daladala, kwa maana kwamba walikuwa wanasubiria katika vituo vya abiria ambapo walikuwa wanasubiria kuweza kupanda daladala kwenda makazini kwao na shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo lori hilo limepinduka, maana yake limeacha njia na kwenda kuwagonga abiria pembeni. Kwa hiyo kamanda wa polisi amethibitisha pia kutokea kwa vifo hivyo viwili, lakini pia amesema kwamba taarifa rasmi tutaletewa na kuweza kujua ni wangapi labda wameongezeka kama ni majeruhi ama vifo, lakini kwa sasa hivi vifo hivyo viwili tu ambavyo vimetokea. Kwa hiyo mpaka Mpaka sasa ni hivyo taarifa ambazo tumeweza kuzipata, lakini sisi kama Real Media tutaendelea kufuatilia kwa karibu tukio hili na kuweza kukuletea habari ambazo zinajiri kama kuna chochote kimeongezeka katika labda vifo ama majeruhi. Kwa sasa tuna cha ziada, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media na moja kwa moja uendelee kufuatilia matukio ya hapa hapa. Asante kwa sasa, bye bye. Hapa asante.